Thank you for joining us here at the 30th of June Stadium for this Group C clash here. It's the second match. Side as well. Opportunity here for the shot coming in. It's a great shot. The follow-up is in the back of the net. Tanzania have scored. Tanzania have scored. The celebrations there. Msuva is the man.
Taifa Stars walishiriki kwa mara ya kwanza michuano ya CHAN mwaka 2009 wakicheza hatua ya makundi, lakini hawakufanikiwa kusanya mbele kwenye hatua ya makundi. Mwaka 2020 Taifa Stars walirejea tena kwenye michuano ya CHAN, lakini hawakufanikiwa kuvuka hatua ya makundi. Huo ukawa mwisho wa safari yake ya ndani ya mwaka huo.
Masika will try and deliver the right cross into the penalty box. There's oh, it's been flapping around. There's a chance. It's in the back of the net, and they've done it. Kenya have equalised.
Mwaka 2025 timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars walishiriki michuano ya CHAN kama timu wenyeji, kwani michuano hii ilihusisha nchi tatu: Tanzania, Kenya na Uganda. Michuano hii ilipangwa kufanyika mwezi wa pili mwaka wa 2025, lakini kutokana na sababu za hapa na pale, CAF waliamua kusogeza mbele michuano hiyo na hatimaye ukafanyika mwezi wa nane. Taifa Stars ilianza safari yake kwenye mashindano hayo na kucheza mchezo wa ufunguzi dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso
4 minutes into the second period. Little flick, oh, another tremendous save.
uliochezwa Agosti 2 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira saa 2 kamili usiku, na hatimaye mchezo ukamalizika kwa Taifa Stars na kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 yaliyofungwa na Abdul Suleiman Sopu na Mohamed Hussein. Na huo ndio ulikuwa mwanzo mzuri wa vijana hao Koba Suleiman Hemed Morocco, kwani baada ya kutamatika kwa mchezo huo Taifa Stars walishuka tena dimbani Agosti 6 dhidi ya Mauritania na kufanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 1-0
Nado looking for now chance for a shot!
iliyofungwa na beki wa kulia Shomari Kapombe mnamo dakika 89 baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa Idi Nado na kufanikiwa kukusanya jumla alama 6. Taifa Stars ilirejea tena uwanjani Agosti 6 dhidi ya Madagascar
Gets the ball to the edge of the area. Oh, cushioned against the upright and then turned home.
na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1 iliyofungwa na mshambuliaji Clement Mzize. Hivyo basi, katika mechi tatu iliyochezwa na timu ya taifa, Taifa Stars imefanikiwa kuibuka na ushindi wa michezo yote mitatu na kufanikiwa kukusanya jumla ya alama 9 na kuingia hatua ya robo fainali. Na ni rasmi sasa Tanzania imefuzu hatua ya robo fainali kwenye mashindano ya CHAN, huku akiwa wamebaki na mechi moja mkononi dhidi ya Central Africa. Timu hizi mbili ziliwahi kukutana kwenye mchezo wa kirafiki na Tanzania kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Je, unafikiria mchezo ujao utakuwa ni mchezo wa aina gani baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuwa na uhakika kuingia hatua ya robo fainali?
Clement Mzize laying it off for Feisal Salum. Oh! Gets the ball to the edge of the area. Oh, cushioned against the upright. Feisal Salum puts it into a great area.
Might have just gone and won it for Tanzania. Listen to the roar of the Tanzanian people. They have been pressing. They have been pushing.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Ni mimi Elena Jamil wa UBA Kigoma.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.